Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Mtazamaji wa Jibu News TV, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2023, na kukaribisha katika mjadala ambao tunakwenda kujadili kuhusiana na mechi ya leo ambapo The Young Africans watakutana na watoto kutoka katika maeneo ya Chamazi, Azam FC ambao mtanange huu utapigwa katika viwanja vya Mkwakwani kule jijini Tanga. Ikumbuke tu kwamba kipindi hiki kinakujia ndani ya kipindi cha Pitio. Kipindi cha Pitio tunakufahamisha ambayo yanakuwa yamejiri katika magazeti ya siku husika, lakini pia kunakuwa na mijadala mbalimbali. Na siku ya leo niko na mchambuzi hapa ambaye ni mtendakazi huyu pamoja nasi hapa ofisini, lakini mchambuzi wa habari za michezo anaitwa Joseph Herman Ongonga. Tunakwenda kuangalia namna ambavyo vikosi hivi viwili vimejiandaa kukutana katika mechi hii ya siku hii ya leo. Na ikumbuke tu kwamba uwanja wa Mkwakwani katika jiji la Tanga umefungiwa taa, hivyo mechi hizi zinafanyika majira ya saa 1 usiku. Nasi sasa tunakwenda kufahamisha kila ambacho namna ambavyo vikosi hivi vimejipanga na kujiandaa kwa ajili ya mechi hii ya siku hii ya leo. Pengine unazitazamaje hizi timu kwa siku hii ya leo?
Kwa kweli timu zimejiandaa kwa sababu tukiangalia msimu uliopita tunaona timu ambavyo jinsi ambavyo zilikuwa zimecheza vizuri, hasa timu ya Azam na Yanga. Lakini tunaona kwamba msimu uliopita Yanga walionekana kwamba ni wazuri dhidi ya Azam, na kwa kweli tuliona jinsi ambavyo Yanga katika michezo kama takriban mitano waliocheza, Yanga ilionekana kwamba wao walikuwa wamembiti Azam kwa kiwango kikubwa. Lakini tunaona sasa hivi katika ingizo jipya na makocha walioingia na wachezaji wapya walioingia inaleta changamoto kidogo. Kana kwamba Azam ni wazuri sasa hivi na wamejiandaa vizuri. Na ukiangalia ukizingatia kwamba wamechukua wachezaji wengine kutoka Yanga, kuna Bangala, wachezaji ambao ni wazuri sana na walionekana Azam. Sasa inawezekana kwamba kuna kisasi ambacho kinaenda kulipwa na Azam leo kwa sababu siku ya leo na wamejiandaa ipasavyo na makocha wameingiza makocha wapya. Tunaona kwa upande wa Azam kuna Dabo na kwa upande wa Yanga kuna Gamondi ambaye naye ameingia, na tunajua kwamba kila mmoja ana mfumo wake. Sasa leo na kwa kweli kama Yanga wanavyoimba siku zote kivumbi kweli kweli, lakini kwa Azam pia vile vile na wamejiandaa na tunatarajia kuona mechi nzuri sana. Mechi ya siku ya leo inaenda kuwa mechi ya pekee. Watu wajiandae kupata burudani safi ambayo kwa kweli watu wataifurahia.
Unahisi kumekuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana Azam, ukimzungumzia Prince Dube, wengine wanamuita mtoto wa mfalme, eh? Na lakini pia kuna Sopu ambaye mara nyingi sana amekuwa na bahati sana kuifunga Yanga. Lakini pia wapo wachezaji wengi pale ambao wamesajiliwa pia msimu huu. Pia kuna Feitoto ambaye ni kijana aliyelelewa pale Jangwani, wakimchukua kutoka pale Zanzibar, amekaa pale kwa muda wa kutosha kabisa pale Yanga, lakini leo sasa anakwenda kukutana na Yanga katika mchezo ambao ni muhimu sana, ambao kama utakuwa umefungwa basi utakuwa umeondoshwa moja kwa moja, ina maana hautacheza fainali ya Ngao ya Jamii. Na lakini pia kuna Bangala ambaye amewahi kuwa MVP katika ligi yetu ya NBC. Una ushindani utakuwaje hapa? Lakini pia ukiangalia Yanga pia wana maingizo mapya. Misimu miwili iliyopita wamemtumia sana Mayele kuleta mafanikio makubwa sana katika kikosi chao akifunga magoli mengi tu, lakini sasa hayupo. Kuna maingizo mapya. Unatazamaje ile safu ya ushambuliaji ya Yanga, lakini pia unatazamaje safu ya ushambuliaji ya Azam?
Asante sana tuseme Thomas. Unajua tukiangalia timu hizi mbili kwa katika kipindi kilichopita walikuwa na mazoezi ya kutosha kabisa, lakini tuliona kuna mambo fulani yamefanyika hapa. Unaona kocha wa Yanga alijaribu kuficha baadhi ya wachezaji wasionekane, na hili limeleta maswali sana kwa mashabiki, kwa sababu hatuwezi kujua ni sababu gani, lakini sababu mojawapo inawezekana kwa sababu anataka kumsurprise Azam, kwamba Azam asiweze kujua wachezaji wake. Unajua unapokwenda vitani hataki kutoa kila silaha, takia silaha zingine uzifiche ili wasijue.
Na kama unakumbuka, labda kurejeshe kidogo, unajua mchezo kati ya Kiduku pamoja na yule bondia wa kule Afrika Kusini, kitu kilichofanyika ni kwamba Kiduku alifichwa, waliamua kuondoa picha za yule mpinzani wake, ikabidi asione chochote mchezo wake, na kushindwa kuona mchezo wake, Kiduku alishindwa kujua huyu anapiganaje. Mwisho wa siku Kiduku alishindwa ile pambano. Lakini unavyoona Azam naye ameonekana kuficha watu wake, hakuonyesha michezo yake kwa wazi, isipokuwa Simba walionyesha mchezo wao katika ngao ya jamii tuliona, na Yanga alionyesha, lakini baadhi ya katika mchezo ule wa Simba Day pamoja na Yanga katika mchezo wa Yanga Day walionyesha wachezaji wao, baadhi ya wachezaji wao, lakini wengine hawaficha. Sasa hii inaweza ikawa changamoto kwao, lakini inawezekana kwamba katika vita hii ikawa ngumu kwa Yanga pia, kwa sababu hawa nao wanataka waonyeshe majina yao, waweze kuuza majina. Sasa kuuza jina unaweza ukaweka ugumu kiasi fulani kwamba uonekane kocha kuone vizuri, akuamini ili akuweze kupanga katika kikosi cha kwanza, na vile vile unataka uonyeshe kwamba kule ulikotoka, ulitoka pengine kwa mfano kama Saitota alikuwa na vuta nikuvute. Kwa hiyo leo anataka aonyeshe watu, na ni mara ya kwanza anaenda kucheza dhidi ya timu aliyochezea. Na tunajua kwamba Bangala naye ametoka, tujue ametokaje, lakini kama ametoka vizuri inaweza ikawa ni jambo la kawaida, lakini kama anatoka vibaya basi inaweza ikawa ni ngumu sana kwa upande wa Yanga. Lakini tunajua kwamba Yanga nao wamejiandaa, wana ingizo jipya baada ya kutoka Mayele. Tunajua kwamba walitikisika kidogo, lakini pale kuna Msonda naye ameonekana kwamba ni mzuri, anaweza akafanya jambo la pekee, kwa sababu tulimuona katika siku ya Yanga Day alitupia bao moja pale na inaonekana kwamba damu inaanza kuchangamka, aweze kukava ile nafasi. Lakini kuna ingizo tena jipya ambalo limeingia, ambalo leo nafikiri inaweza kaanza likaanza katika uwanja ule wa Mkwakwani na ikaleta changamoto kwa Azam. Kwa hiyo sasa timu hizi zote kwa kweli zimejiandaa. Leo tutarajie mechi nzuri, mechi safi, kandanda safi, na mashabiki watafurahia.
Mashindano haya yanazikutanisha timu nne: Young Africans, Azam, lakini pia Simba na Singida Fountain Gate ambao pia na wenyewe ni washiriki wa michuano hii. Na ikumbuke tu kwamba michuano hii yote inafanyika katika jiji la Tanga na fainali itachezwa pia katika jiji la Tanga. Tulikuwa tunaviangalia vikosi hivi, tulikuwa tunaangalia namna mechi hii itakavyokuwa, namna ambavyo tumesikia makocha wakizungumza mara kwa mara kuhusiana na mechi hii, kila mmoja akizungumza jinsi ambavyo amejiandaa, Gamondi akizungumza jinsi ambavyo amejipanga, lakini pia Dabo naye akizungumza jinsi ambavyo amejipanga. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo kwa lisali moja hivi na nusu itasimamisha Tanzania kujua nani mbabe katika mechi ya leo na nani atakwenda kukutana na mwenzake katika fainali. Lakini kumbuka tu kwamba pia kesho majira hayo haya saa 1 Simba atakutana Singida Big Singida Fountain Gate, tayari sasa imekushabadilisha jina ni Singida Fountain Gate, atakutana naye kesho, lakini hiyo hatuwezi kuizungumza sasa. Katika kuhitimisha mjadala wetu kwa siku hii ya leo kuhusiana na mechi hii ya leo, nani unahisi anaweza akaibuka na ushindi siku ya leo kulingana na vikosi hivi ambavyo wamefanya usajili wa kutosha sana? Yanga na maingizo mapya, kuna watu akina Maxi, kuna watu akina Skudu, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini kumbuka tu kwamba bado wachezaji ambao walifikisha Yanga katika michuano mikubwa ya kimataifa hadi kucheza fainali bado wapo.
Skudu,
Yupo Lomalisa bado yupo kipa ambaye Mdaka Mshale wanasema, lakini pia wapo bado wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa sana.
Moloko hapo, Banga hapo, Aucho yupo, Azizi Ki yupo.
Yupo Moloko, wapo, bado kuna Aucho bado yupo. Kwa hiyo Azizi Ki bado yupo ambaye mashuti yake huwa wanamwambia bana, hebu punguza kidogo. Ni mchezo huu utakuwa ni mchezo kidogo ambao utaleta hamasa kubwa sana.
Unajua Bwana Samuel, ni kwamba mchezo huu unasema wa kisasi kwa sababu kitu ambacho unatakiwa utazame hapo ni kwamba Azam wamejiandaa, na Azam wameona wanyonge, wamejikuta wanyonge kwa miaka mingi, na nao wana shauku ya kupata kombe hili. Na Yanga nao unajua ni mabingwa watetezi, wanataka watetee tena, na ukizingatia kwamba kweli Mayele ameondoka, wataki kuonyesha kwamba Mayele ndiye alikuwa amebeba timu. Azam anaweza kashinda na vile vile Yanga anaweza kashinda. Kwa hiyo tuachie 50-50 siku ya leo.
Aliyejiandaa vizuri ndiye atakayeshinda. Atakayechezea makosa kidogo, atakayefanya makosa kidogo, basi yule ambaye alijiandaa vizuri atapata ushindi.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, ni mjadala kuhusiana na mechi ya siku hii ya leo ambapo Young Africans atakutana na Azam kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam Tanzania. Nikukumbushe tu kwa haraka tu hizi timu mbili zimekutana katika mechi za mwisho ambapo Yanga imekutana Azam na Azam imekutana Yanga. Ikumbuke tu kwamba katika mechi hizi tano Yanga ilipocheza na Azam ilishinda goli 1-0, ambapo Yanga ilishinda goli 1, lakini mechi ya pili Azam ilipata goli 2, Yanga goli 3, Yanga ikapata goli 2, Azam goli 2, Azam 1, Yanga 2, Yanga 2, Azam 0. Kwa hiyo inaonyesha tu kabisa kwamba Yanga ameifunga mara nyingi sana Azam ukiangalia hizi mechi tano hizi.
Na kwa takwimu nilizosoma hapo inaonyesha kwamba Yanga anaweza kaingia akijua kwamba huyu ni mnyonge wangu. Na kwa kweli takwimu hizi zinamjiba Yanga, lakini najua kwamba na Yanga na Azam nao wanaweza kufika pale wakajua kwamba kwa sababu hao wataenda kuzoea kwamba sisi ni wanyonge, wakajiandaa vizuri na wakabadilisha takwimu ambazo nilisoma.
Na katika takwimu hii inaonyesha kwamba Yanga ameshinda mara 4 na amedraw mara 1. Kwa hivyo Azam hajapata ushindi dhidi ya Yanga katika hizi mechi tano ambazo wamekutana. Mechi tano za mwisho Azam hajapata ushindi mbele ya Yanga na amedraw mara moja tu, lakini Yanga amepata ushindi mara 4. Kwa hivyo tunatazamia kwamba kutakuwa ni mechi kubwa, mechi ambayo itateka hisia za wengi. Kesho pia tukutane hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakufahamisha yale ambayo yamejiri, lakini pia kukuletea kile ambacho kitakwenda kufanyika siku ya kesho kati ya Simba watoto wa Msimbazi jijini Dar es Salaam na Singida Fountain Gate kutoka katika mkoa wa Singida. Mimi ni Samuel Thomas, lakini kwa naye mchambuzi wangu hapa Joseph Herman Ongonga. Tukutakie siku njema kwa siku hii ya leo na majukumu mema.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.